Umekuwa Tanzania tu and tunataka utuambie experience ilikuwaje, how is Tanzania, and also kuna mambo mingi sana tungependa kujua.
Yes. Watanzania, unajua watu wanasema siku zote nabii ana heshima kwao. Nyinyi mmeona juzi Watanzania wamenipokea na heshima kubwa. Nimeenda kwa radio stations zote, nimeongea. Watu wanasema Cassypool amekosea Watanzania watamwadhibu. Nimefika huko wenye wako wanadhani wanaanza kufanya kitu wa kufanya kitu. Kwa vile mimi ni chawa mama. Nimekutana na Professor J, na kila pahali ukienda lazima ukutane na legend wa hiyo pahali. Tumekutana na Alikiba, tumekutana na Hamo, tumekutana na ma legends wote ambao wameshikilia industry apart from kukutana na Diamond. Sikutaka kukutana na Diamond kwa sababu ile scandal ya P Diddy niliogopa kidogo. Mimi bado bikira, sikutaka niingie kwenye tutakutana, lakini angependa sana tukutane naye. Lakini sasa unajua shida ni ya kwamba kwenda kwa nyumba alafu tu watch movie nikaogopa. Yote tano tisa ni ya kwamba wasanii ambao nyinyi mnawaogopa maarufu walinikaribisha. Harmonize number 1 superstar alinikaribisha, Alikiba alinikaribisha, watu wote walinikaribisha. Nusura Diamond.
Nusura.
Na of course mliona nikiwa Wasafi, lakini tulipokuwa pale Wasafi tulipigiwa simu moja kimataifa na mtoto mdogo mwenye hela mingi, Chief Goodlive. We had to quit, tukatoka pale tukaenda kumuona kwa sababu tunaangalia vitu ambazo ni za maana. Na sisi siku zote tunakutupa kwa ratili, tukiona utoshi mboka tunakuacha. Sisi ni kama wale tunaweza kusemaje, sisi ni kama kahaba.
Yes.
Tuweze lala naye mpaka asubuhi na tusitupee fare. Mara moja ukifanya pili tunaweza kusamea, tatu tutakuacha mtaani. Hivyo ndio iko tunaishi hivi.
Okay, siku zote Cassypool amekuwa chawa wa rais wetu wa Kenya.
Yes.
Imefikia wapi ndo ukaamua kubadilisha mawazo ama kuvuka uende sasa ukuwe chawa wa Tanzania wa mama Samia?
Kuvuka boda.
Nabaki kukuwa chawa wa Rais William Samoei Ruto kwa sababu yeye ndo rais wangu, lakini nimevuka boda kwa nini? Ni kwa sababu nimeona uongozi ambao Mama Samia Suluhu anapeana kwa taifa ya Tanzania, nikasema nini nifanye kitu inaitwa benchmarking. Benchmarking ni kutoka kwenda kuangalia nini kizuri kinafanyika huko, ambao naona Watanzania wanazidi tu kuchana punk, wanazidi kukua wasichana warembo, wanazidi kukua na maisha mzuri. Nikasema I need to go check what they are going through. Number one, Mama Samia Suluhu ni mama ambao ameingia uongozini for 2 years. As you speak right now, Dodoma kuna SGR kutoka Dodoma hadi Dar es Salaam na 3 hours. Tulikuwa na Mashpool tukienda na gari nachukua more than 10 hours because there's a lot of kilometers. But leo hii speed yenye nakimbia 3 hours from Dodoma to wapi? To Dar es Salaam. Hiyo tunajua inachukua 5 hours kwenda hapa Mombasa tu hapa karibu hapa hivi hapa 5 hours. SGR ya Mama Samia Suluhu, mama wetu, mama wa taifa, mama East Africa. Amefanya kazi, amefanya kitu inaitwa demokrasia. Mama wa kwanza kuonekana anaenda kwa makao ya wamama ya Chadema, yani anaenda kwa opposition kutubia nini? Wamama. Kongamano wa mama. Hakuna president mwenye ameenda kwa opposition kwenda kuchair meetings za opposition. Inamaanisha Mama Samia Suluhu ni mama mwenye anapenda Watanzania wote bila kujali jinsia, bila kujali chama, bila kujali dini, bila kujali chochote. Unapata point? Huyo Mama Samia Suluhu diplomasia. Mama Samia, bila Mama Samia Suluhu leo hii kuendorse Raila Amolo Odinga kama chairman wa AU, tungekuwa tuko na shida.
Oh, so si Ruto.
Unapata point? Unajua chairman wa AU inamaanisha ni chairman mwenye unasapotiwa na marais.
Yes.
Yeye alitoka Tanzania kuja kusupport baba yetu Raila Amolo Odinga. Mbona tusimpe maua yake kama baada ya kwa tumvishe maua yake? Mahospitali saa hii ukienda huko nini Tanzania, vitanda zimejaa kushinda wagonjwa. Mama Samia kaweka vitanda nye zimejaa kushinda wagonjwa, anasema kwamba lazima Tanzania wapate afya mzuri. Unapata hiyo point? Barabara ya mwendo kasi, mwendo kasi ni BRT. Unajua Kiswahili pia mmeshindwa. Mwendo kasi ni iko pale Dodoma, inatoka Ubovu inaingia paka pale ndani ya katikati ya mji wa Dar es Salaam, yote Mama Samia kafanya. Unapata hiyo point? Mama mpenda watu ametoa kitu inaitwa nini? Ameboresha mchezo kwa kutengeneza viwanja. Leo hii ukienda kuangalia pale Tanzania, leo hii ukienda kuangalia viwanja za Tanzania zinatoshana na Europe. Kuna carpet imetandikwa.
Okay.
Hii Tanzania juzi chini ya uongozi wa Mama Samia Suluhu.
Okay,
Sasa ngoja bado naongea kuhusu Mama Samia Suluhu. Mimi naongea kuhusu yaani sikatwi. Mimi huyo mama naweza muongelesha 3 hours ama 2 hours, lakini sasa nitakata tu ufupi yake kwa vile maneno yake tunaweza ongea mpaka kesho asubuhi. Mama Samia Suluhu ametoa kitu inaitwa goli la mama. Yanga ikicheza mziki nini mpira leo wakifunga bao moja ni milioni ngapi? Mashuhuri. Milioni 5 ya mama. Ya mama.
Ya Tanzania.
Milioni 5 ya Tanzania ya mama. Inaitwa goli la mama.
La mama.
Yanga juzi wamepiga tatu, wamepewa 15. Wengine wamepiga, I mean, wamepiga sita, si 15. Wengine, yani mama ni mama la mama. Mama taifa. Najivunia kuwa na nawaambia Wakenya, by the way, we need to support Mama Samia Suluhu. Nyinyi wasichana, nyinyi lazima msupport. Na mimi narudi Tanzania kuhakikisha kwamba mama amepata mitano tena.
Okay.
Another 5 years ya Mama Samia Suluhu. Yes.